Hakuna Tanzania kupotosha, ni maneno yao tu wa kutuchukia.
Yes.
Ndio maana wanaotuongeleaga hivyo.
Okay, labda neno moja kwa mashabiki ambao
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, bwana mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV? Kama unavyoona One Day Yes TV kumeweza kunoga, kumeweza kunona ile kinoma sana. Kama unavyoona nilikuahidi kwamba nipo kwenye kanisa la Malkia Ubembe, kanisa la tatu la kimitume bwana. Tunazidi kupiga piga zetu mastori bwana, kama dhari nimeweza kukutana na dada ambao wametupia sare na ni sare amazing sana. Tutakwenda kupiga nao story moja mbili tatu sana. Jina lako?
Kwa majina naitwa Bade.
Bade.
Yes.
Yes, umeweza kutisha sana Bade.
Asante.
Labda baadaye tunaona huko kwenye sherehe, labda unaweza katuelewesha sherehe hii inamaanisha nini?
Sherehe.
Yeah.
Sherehe hii kama kwa upande wangu ni sherehe kubwa sana.
Ndiyo. Yeah.
Kwa upande wetu sisi.
Ndiyo. Kwa upande wenu. Labda tuende kwa mama, amependeza sana. Wewe mwenyewe ukiangalia glasi hizo sio za nchi hii, zimepanda ndege kwa mujibu wa sheria, au sio bwana? Mama, mambo vipi?
Poa.
Mishe.
Wewe tu.
Yeah, labda watazamaji angehitaji kufahamu jina lako.
Naitwa Ana.
Unaitwa nani?
Ana.
Wow.
Maelo, naitwa Nyemia.
Yes, mimi nimeshikilia jina la Ana. Labda Ana, tunaona umeweza kutupia ile kinoma sana. Labda gharama shilingi ngapi imetumika kuvika mwili huu?
Shingapi?
Yeah.
Ah, sifahamu hata maana.
Kwa haraka haraka nikienda kwenye miwani tu hiyo hapo imepanda ndege. Kama imechukua shilingi ngapi?
Sio hata bei kangu, 5,000.
5,000 tu. Labda kuna swali ambalo bado tunatamba nalo mpaka sasa hivi. Kivyako wewe, ili sherehe linahusu nini hasa?
Kawaida tu.
Ndio. Hii sherehe inahusu nini?
Ah, sherehe tu yetu ni kawaida yetu tu kama mkutano, sio malikia. Na kila mwaka lazima tufanye hivyo.
Lazima mfanye sherehe. Yes, labda kwenye uvaaji wenu sana sana mnapendelea kuvaa nyeupe na kijani. Labda unaweza kutuelewesha kuhusu hii nyeupe na kijani?
Mimi siwezi kamielewesha, mimi mwenyewe mgeni.
Wewe mwenyewe mgeni. Labda ulianza kujiunga kwenye hili kanisa ilikuwa lini, wewe mwaka gani?
Mwaka huu hivi.
Mwaka huu. Bwana umeweza kutisha zaidi. Bado tunazidi kusogea, tunazidi kudansi, tunazidi kuangalia bei, gharama. Kuna miwani fulani hapa hivi imetoka Dubai. Au sio bwana, tutakwenda kujua mpaka bei. Mwanangu, mimi si yani sifichi kila kitu na nagusia. Mama, mambo vipi?
Byangende.
Yes, umeweza kupoa sana.
Fresh.
Bwana, ala kidogo lugha sio ngeni na mtajitahidi au sio? Anadai kwamba hajui Kiswahili. Tunaelewana hivyo hivyo. Labda tunaweza kuona glasses hapo kwenye macho ni zinang'aa zinameremeta. Labda zimechukua shilingi ngapi?
Tenda 5,000 inose.
Anasema kwamba hizi glasi zimeweza kuchukua shilingi 5,000. Labda mama, tuende kwenye upande wa sherehe hii. Tunaweza kuona kabisa Malkia wa Ubembe ni watu ambao wamejikita sana kwenye kutangaza neno la Mungu na kulipeleka kimataifa. Labda kwenye Malkia wa Ubembe, labda hii kanisa ni la Wabembe tu ama ni la watu wote?
Kanisa ile la bato bose, yanja balonde, bafulelo, babeni, ole waiungwa inose. Amushingela no kanisa. Tele makala babembe inose bobe.
Yes, anadai kuwa kwamba ili kanisa sio kwamba la Wabembe, ni kanisa ambalo linahusisha mataifa mengi mengi duniani. Hata we mwenyewe ambao upo hapo, japokuwa ni Msukuma au ni nani, ni Muha, ni Mtanzania, unaweza karibishwa kwenye kanisa la mitume la tatu, au sio kama wanavyolitaja. Yes, labda kwenye upande wa mavazi wa mnavalia nyeupe na kijani.
Diria.
Yes. Kwenye upande wa mavazi sana sana tumeona vazi ambalo limeweza kutamarali hapa ni nyeupe na kijani. Labda kuna siri gani kwenye nyeupe na kijani?
Hakuna siri hata moja, ni nguo ambayo tulipenda tu. Hakuna siri hata moja. Yani ni rangi tu ili tuvutiaga. Tukaipenda tuanze kuishi, tuanze kuvaa tu hiyo hiyo. Yesu hizo rangi mbili tu.
Labda ulivyozaliwa, ulizaliwa kwenye hii dini ama vipi?
Nilizaliwa kwenye hii dini hivi.
Baba na mama swada.
Yaani wote wa damu kwa yani damu damu.
Yes, umeweza kutisha sana.
Wewe yani mimi damu damu sijui kwa yani kabla sijazaliwa nikatabiriwa nitazaliwa malikia.
Malkia.
Yeah.
Bwana, kumekuwa na story nyingi na skendo ambazo zimetembea sana mitandaoni, haswa huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba Malkia wa Ubembe ni kanisa ambayo inapotosha watu, wanacheza ambavyo sivyo. Labda kwako unalichukuliaje?
Kawaida tu, kama nasema mara kwanza kutuambia tushazoea maneno yao. Baneno wanaimbaga hivyo. Baneno wanachezaga mauno, bai wanachezaga mauno, hata siku za mauno. Bali kwambia chezea Mungu wako usione haya. Bora cheza, yani usisikie aibu ya watu.
Labda neno moja kwa hao ambao wanasemaga hao mambo.
Niwape tu hongera kwa kuongea maneno ambayo hawahusu.
Labda twende tena upande wa pili bwana, tunaweza kumuona dada wa watu ameweza kupendeza ile kinoma sana. Dada sister, mambo vipi?
Poa tu mzima.
Yes, naona furaha ni kubwa sana eh? Vipi?
Abe.
Pepe.
Yaani sijui kama naweza nikakwambia aje. Yaani nilikuwa tamani hapa hivi nifuate manguo tu nicheze uchi.
Eh bwana, mpaka sasa hivi bado kuna watu wameweza kushangaa na hiyo kauli, mpaka sasa hivi wanahitaji kufahamu jina lako. Unakwenda kwa jina nani?
Neema.
Neema. Dada Neema, kwenye shingo tunaona kuna kitu kama medai hivi. Yes. Labda unaweza katuelewesha kidogo medai hii inahusu nini?
Siwezi nikajua medai inahusu nini. Ili medai ndo tata waiselelwa.
Ndio tata Israeli.
Ndo hii medai. Ndo hutu tunamvala hapa.
Labda kuna tukienda kwa upande wa Kristo wanasema kwamba Yesu aliyekufa na akafufuka ndo Mungu wa kweli. Na vipi huyo utatoa Israeli ni nani haswa?
Ni mtu Mungu roho.
Ni mtu Mungu roho. Maana yake yeye ni Mungu au sio bwana? Labda kwenye upande wa hapo hapo tushikilie hapo hapo. Hivi kati ya Yesu na huyu tata wa Israeli yupi Mungu?
Kwetu sisi yeye ndo Mungu, lakini kwa wengine wa mataifa wanaona Yesu ndo Mungu.
Kwa nyinyi sio mataifa.
Sisi ni wafalme wa malikia.
Malikia wafalme. Yes, pale kwenye bango ambao nimelisoma baada ya muda si mrefu nimeona kwamba pale kulikuwa Mungu, Mwana, sijui na sijui Utatu Mtakatifu. Labda huu Utatu Mtakatifu unahusu nini? Yani unasemaje yani kifupi tunataka tuelewe kidogo kuhusu Utatu Mtakatifu.
Yalonda. Inahusu nini? Ni imani yako tu.
Ni imani. Yes. Pia tumeweza kupiga story na watu wengi ambao wameweza kutuelesha kwamba kuna Utatu Mtakatifu ambaye ndo huyu Mungu wa Tata wa Israeli, ni kwamba alianza Musa, sijui Musa akaja Yesu, kisha huyu hapo wa mwisho ni yeye. Labda unahisi hakuna mwingine ambaye atakayefuatia kati ya yeye au vipi?
Hakuna nakuta kuaga, ni yeye tu.
Na pia kwa watu wengi wanasema kwamba kipindi cha Musa kiliweza kupita na kipindi cha Yesu kiliweza kupita. Vipi hiki kipindi cha Tata wa Israeli kiweza kupita ama vipi?
Hapana.
Yes.
Na kitapitaga.
Yes, tugusie hapo hapo, ni ishara zipi ambazo unaziona kwamba hiki kipindi cha Yesu kiliweza kupita na cha Musa kiliweza kupita? Ishara zipi ambazo ziliweza kuelekeza kwamba kipindi cha Musa kilipita na kipindi cha Yesu kilipita?
Hapo siwezi nikafahamu hapo.
Yes.
Ni vya babu wetu. Ni vya babu wetu kuwauliza wale wa mbele yetu.
Baba.
So sisi.
Wanasema kwamba umezaliwa kwenye hii dini, labda lazima mambo mengi unaweza kachimba na ukafahamu kivile.
Sijakuwa nataka kuyachimba tuwe Swahili.
Yeah.
Ndio hivyo.
Yeah.
Yaani hatujajua kweli. Sisi wote tulizaliwa hemu sisi wote hivi.
Yes.
Ila mambo ya ndani ndani zaidi sana tusikuyafahamu.
Unaweza kufahamu.
Yeah.
Ya, pia tunaona mpo kwenye sare vipi? Hii sare mliweza kupatana kisi mlivyo ama ni kundi?
Ni kundi, si wanakwaya.
Barakoa.
Yeah.
Yes, pia niliona.
Record bendi.
Yes, bendi.
Record bendi.
Record bendi.
Rekodi bendi.
Yeah.
Labda vipi kwenye mitandao ya kijamii vipi, mna grupu pia ili grupu ama vipi?
Ndio tunalo.
Na hilo hilo jina ama vipi?
Sio ile jina.
Tumia jina gani?
Andika tu Matumaini BS.
Matumaini BS.
Yeah.
Mnajishughulisha na nini hasa kwenye mtandao wa kijamii?
Tunaimbaga nyimbo, tunaposti, kuimba. Ndio hivyo tu.
Ya, hapo hapo ulipogusia kwenye kuimba, kuna watazamaji kule wangehitaji kusikia kidogo basi ya verse kidogo ambao mshai kuimba, labda wakapata yale mautamu kidogo yani wakapata shauku ya kuweza kuwafuatilia mpaka muda huo.
Mimi sio mwimbaji, mimi ni mchezaji.
Yes.
Kuna madensa na kuna waimbishaji.
Ila umedai kwamba kwenye hilo grupu mnaimba pia.
Mimi nipo. Lakini ile kitu kuimba. Yaani kila mtu na sehemu yake.
Yes.
Unajua hapo hivyo tunaishi humo, na kila mtu ana sehemu yake, unajua hilo.
Yeah.
Hapo hivyo kuna ambao wanaimbisha, kuna ambao wanacheza, kuna ambao wanafanya aje, kuna ambao wanapiga hivi, kuna ambao wanapiga ngoma. Kila mtu kipaji chake. Mimi kipaji changu hapo ni cha kucheza.
Labda kati yenu yupi ambaye yupo kwenye taaluma ya kuimba?
Hakuna hata mmoja hapo.
Ah, we, au mnanikimbia?
Ukitaka tupige dance hapa tutakupigia dance.
Eh bwana basi. Kama kuna dance, bwana, wanataka waoneshe madensi bwana. Eh bwana. Eh bwana. Au sio? Yes. Mmeweza kutisha. Labda hizi dance tumezoea kuziona sana kwenye michiriko wa mama kidensi. Labda vipi? Kuna uhusiano gani kati ya zile ngoma za michiriko na hizi ngoma zenu?
Hakuna hata uhusiano.
Yes.
Zote ziko tofauti.
Vipi, mbona kama dance ni moja afu wanadai kwamba zile dance huaga ni dance za kupotosha maadili nini?
Hakuna hata za kupotosha, ni maneno yao tu kwa kutuchukia.
Yes.
Ndio maana wanaotuongeleaga hivyo.
Okay, labda neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama kwa muda huu. Neno moja kwa mashabiki.
Hamna,
Kuwafuatilia. Sema hapo mai ya hii.
Mzidi kutufuatilia.
Okay, umetisha zaidi. Bwana, tulikuwa hapa kama mnavyoona dance ni nyingi sana. Mpaka hapo wapo akina mama ambao wana dance vizuri sana, wanazidi kufanya vizuri. Labda mama, shikamo.
Maraba.
Umeweza kupendeza ile kinoma sana.
Asante.
Unaweza kutuambia gharama ambazo zimetumika kwenye hii nguo?
Hii nguo imetumia gharama ya shilingi 45.
Ndio. 45. Labda mama, turudi nyuma kidogo. Labda hili kanisa umeweza kujiunga nalo toka mwaka gani?
Ya wapi?
Hili kanisa la Malkia wa Ubembe.
Yaani kujiunga sio leo. Yaani nimezaliwa ndani ya hii kanisa.
Ndani ya hii kanisa. Kuna medali ambayo tunaiona kila mtu ameivalia hapa. Labda inahusikana vipi na hili kanisa?
Huu ndo mkombozi wangu.
Ndio.
Anayenikomboa mimi katika ulimwengu wa roho. Ananilinda usiku na mchana.
Na pia tukienda kwa Kristo wa Kiroma ni Catholic, wanawaga na medali zao, nao wanadai kwamba yule ndo mkombozi wao. Vipi wakombozi wanakuwa wengi wengi katika ulimwengu?
Wakombozi tunajua Maria alimzaa Yesu. Yaani Yesu alipitia mtumbo ya mwanamke. Badala ya kuzaa Yesu, Maria badala ya kuzaa Yesu akafanya nini? Yaani ule Yesu ndo akamtia kule aje kugomboa watu wa ulimwengu.
Labda kwa upande wa Wakristo wanadai kwamba Yesu ndiyo Mungu wa kweli ambaye alitumwa ulimwenguni kuja kuliokoa taifa la Mungu, au sio bwana? Na pia tukiangalia nyinyi mnasema kwamba Tata wa Iselelwa ambaye ndo medali hii ambayo tunaona kama ndo sura yake, mnadai kwamba yeye ndo aliyeweza kutumwa na Mungu kuja kuokoa wanawake, yani watu wake, au sio bwana? Yes, labda kuna siri gani kati ya Yesu na Tata wa Iselelwa?
Yaani Yesu ni Mungu Mwana.
Ndio.
Na Tata wa Iselelwa ni Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mtu kweli.
Wanadai kwamba Yesu aliweza kupita, Musa aliweza kupita. Vipi aweze akapita huyu naye?
Ngoja ngoja ngoja, naitwa nakuja.
Oh, okay bwana, nilikuwa piga zangu mastori bwana na kina mama kama mnavyoona. Tunaweza kudamshi sana. Na bado mimi nakwambia hapa stoki. Hapa stoki nitazidi kupiga mastori na kila mmoja ambaye nitakutana naye katika njia hii. Bwana, sema nini? Mambo ni mengi sana, mambo yanazidi kufurahisha. This is One Day Yes TV. Kama huja subscribe, subscribe, like na comment, utakumetisha zaidi. Bwana, yajayo yanafurahisha. Nyuma ya kamera nipo na director bwana ambaye amenifanya niwe kwenye ubora kama na huu hapa. Kama unaona nimeweza kutakata ile kinoma sana. Nyuma ya kamera nipo na director Diju kama Diju. Mtu amazing sana. Kwenye mic ni Sake kama Sake bwana. This is One Day Yes TV. Like, subscribe, share and comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za uhakika sana bwana. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi